Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hello, habari na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Jina langu naitwa Maria Alphonse, ninayekuletea habari mbalimbali. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya, na sasa twende sambamba. Makonda amwahidi Magufuli 2020 da itakuwa na madiwani wa bunge. Makonda amwahidi Magufuli 2020 da itakuwa na madiwani wa bunge wa CCM pekee. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema mwaka 2020 atamkabidhi Rais John Magufuli mkoa huo ukiwa na viongozi wa kuchaguliwa wanaotokana na CCM. Mkoa wa Dar es Salaam kwa sasa una baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa wanaotokana na vyama vya upinzani wakiwemo madiwani, wabunge na mamea wa Chadema na CUF. Makonda ametoa kauli hiyo leo Alhamis Disemba 20 mwaka 2018 katika hafla ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa daraja la Salenda na barabara unganishi. Amesema kwa maendeleo ambayo yamefanyika kwenye mkoa huo, ana uhakika wapinzani wengi wataunga mkono juhudi hizo. Hapa namnukuu, kama mambo yakienda hivi mwaka 2020 nitakukabidhi mkoa ukiwa na wabunge, madiwani na mamea wote wa CCM. Wanaotaka demokrasia ya kutembea wasubiri tumalize kujenga barabara, ili tukimaliza ndio watembee kwenye barabara nzuri. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini pia Makonda amedai kitendo cha wabunge wa vyama vya upinzani kuhamia CCM ni toba, na bado wapo wabunge na madiwani hadi sasa wanaulizia kujiunga na chama hicho. Hapa namnukuu tena, aliweza kusema hivi: baada ya lile tangazo linaloeleza mwisho wa kujiunga CCM alilotoa Polepole, hapa namzungumzia katibu wa itikadi za uenezi CCM Humphrey Polepole, baadhi ya madiwani wameniuliza kama ndio mwisho itakuwaje. Nimewaeleza wasubiri kama kutakuwa na usajili wa dirisha dogo. Maneno hayo sio ya kwangu, bali maneno hayo aliweza kusema Mheshimiwa Makonda. Wimbi la wapinzani nchini Tanzania, hususan wabunge na madiwani kuhama vyama vyao na kutangaza kuhamia chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, limeendelea kutikisa mrengo wa upinzani katika nchi ya Afrika Mashariki. Harakati za viongozi wa upinzani hususan wabunge kuhamia chama tawala cha Mapinduzi CCM zimeibua maswali mengi miongoni mwa Watanzania, hasa kwa kutilia maanani kwamba baadhi ya viongozi na wabunge hao walikuwa mwiba mkali kwa serikali ya chama tawala. Wimbi la upinzani kuhamia CCM limeshika kasi zaidi. Wanasiasa wakiwemo wabunge na madiwani kutoka vyama vya CUF na Chadema walitangaza kujiungua katika vyama vyao sambamba na kujiuzulu nafasi zao za uongozi. Mbunge wa jimbo la Monduli kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Julius Kalanga Laizer alijiuzulu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kile alichoeleza kuwa ni kuunga mkono juhudi za Rais Dr. John Pombe Magufuli. Haukupita muda, Mwita Waitara, mbunge wa jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam, naye akatangaza kujiengua katika chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kujiunga na chama tawala CCM. Waitara alikishambulia pia chama chake cha zamani kwa kukosoa kile alichokiita kutokuwepo demokrasia ya kugombea nyadhifa za juu za uongozi, hasa nafasi za uwenyekiti. Mwanasiasa mwingine aliyefuata nyayo za Waitara alikuwa Julius Mtatiro, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kambi ya Maalim Seif Sharif Hamad. Aidha, siku mbili baadaye, Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale kutoka Lindi kwa tiketi ya CUF, naye akautikisa tena upinzani baada ya kutangaza kukihama chama chake na kurejea Chama cha Mapinduzi CCM. Akitangaza uamuzi huo, Kuchauka alisema kuwa moja ya sababu zilizomfanya arejee CCM ni mpasuko na mgogoro unaoendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha wananchi CUF. Wabunge wengine wa upinzani ambao wamehamia CCM mwaka huu ni Maulidi Mtulia wa Kinondoni na Godwin Ole Mollel wa Siha, ambao baadaye walisimama kugombea tena majimbo hayo na kwa tiketi ya chama tawala Chama cha Mapinduzi CCM na kuibuka na ushindi. Wachambuzi wa mambo nchini Tanzania wanaamini kuwa kuna sababu kadhaa ambazo zimepelekea wapinzani kurejea tena chama tawala.
Kundi la kwanza la wachambuzi wa mambo linaamini kuwa utendaji wa serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, hasa vita dhidi ya rushwa, jitihada za ukusanyaji kodi na juhudi za maendeleo vimechangia katika kuhama baadhi ya wapinzani na kurejea chama tawala. Pamoja na hayo, serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli inatuhumiwa kwamba imekandamiza demokrasia, hasa hatua yake ya kupiga marufuku maandamano ya mikutano ya kisiasa. Weledi wengine wa mambo wanaamini kuwa hamahama hiyo inasababishwa na njaa ya wanasiasa hao, hasa hatua ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuwateua baadhi ya wapinzani kushika nyadhifa mbalimbali kama za ubalozi nje ya nchi, kama Dr. Wilbrod Slaa aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania huko nchini Sweden. Sababu ya tatu ambayo imekuwa ikielezwa pia na baadhi ya wahamaji hao ni udikteta na baadhi ya viongozi wa vyama vya upinzani ambao wamevifanya vyama hivyo kuwa mali yao. Tuhuma hizo zimekuwa zikielekezwa zaidi kwa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Baadhi ya wajuzi wa mambo wanasema kuwa mgogoro ndani ya chama cha upinzani Wananchi CUF, ambapo sasa hivi kuna kambi mbili, ile ya Maalim Seif Sharif Hamad na ile ya Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambayo ndio inatambuliwa na msajili wa vyama, nao umechangia kuwafanya makada wa chama hicho ambao wanaona chama chao hakina mustakabali bali wahamie CCM. Hata hivyo, wanaokosoa hilo wanasema kuwa wote wanaohamia CCM si wapinzani wa kweli, kwani kama tatizo ni mgogoro au dikteta ndani ya chama fulani, wangeweza kufanya kama walivyofanya baadhi ya wapinzani akiwemo Mheshimiwa Zitto Kabwe ambaye baada ya kuhama Chadema alianzisha chama cha ACT Wazalendo. Kwa vyovyote itakavyokuwa hamahama ya wapinzani nchini Tanzania inatishia mustakabali wa upinzani, hasa kwa kutilia maanani kwamba imebakia miaka miwili kabla ya kufanyika uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwaka 2020, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli anatarajia kutetea kiti chake katika muhula wa pili. Kwa jinsi upinzani wanavyosuasua nchini Tanzania na wimbi la viongozi na wabunge wake kuhamia CCM, inatazamiwa kwamba chama tawala cha CCM kitaibuka na ushindi na hivyo kuendelea kutawala nchini Tanzania. Asante sana kwa wewe ambaye umeweza kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Jina langu naitwa Maria Alphonse. Usiache kulike, kucomment na kushare na watu mbalimbali ili waweze kujua ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Asante sana na see you next time. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.